Profesa Ken Walibora, msikilizaji, unampata leo hii kwenye Radio Maisha, makala ya Gwiji kufunga mwaka 2016, na yeye ni mlumbi hodari sana unavyomsikia, na ukitaka kujua asili ya huu lumbi soma tawasifu yake, anasikia sauti ya mama amekuelezea pale, maana analumba kweli kweli. Tumalizia haya uandishi Profesa, ndo kidogo hapa tuangazie utangazaji. Umezungumzia ubaguzi na uona ubaguzi mwingine hapa katika kazi za fasihi. Hili swali nilimuuliza Profesa Said Ahmed majuzi kwenye tuzo za 10 10. Hizi habari najua umezipata kwamba Profesa Ken Walibora, Profesa Said Ahmed na waandishi wengineo ambao kazi zao zimetahiniwa sana wapigwe breki kidogo, waandishi wengine wajitokeze na kazi nyingine, kwani waandishi ni wao tu. Nilipomuuliza Profesa Said akanambia, mimi hata sana wasiandikie watu eti iwe setbook, mimi naandika watu wasome wapate burudani. Kama wanaichukua setbook raha, na wale ambao labda nalia ngoo wanafikiri na kusanya mamilioni, ole wao. Sasa hivi kuna tamthilia ya Kigogo ya story moja, na nafikiri mkusanyiko ule wa Tumbo Lisiloshiba, vitabu ambavyo vitakuja kutahiniwa. Profesa Ken Walibora, huu ubaguzi unauona wewe kwamba kazi zako zisitahiniwe? Hizi habari unazichukuliaje Profesa? Watu wanahisi mkusanya hela za kutosha eh?
Mimi nawaonea imani watu ambao wanahisi kazi zao haziteuliwi kusomwa, na kwa hiyo hilo lina wakereketa maini na waonea imani kwa maana ya huruma. Manake hilo linaendana na dhamira yao ya kuandika, lengo lao, wanaandika kwa nini? Nadhani tumeingia katika ufinyu wa ajabu, ufinyu wa kwamba mtu anapoandika kama mazungumzo nilokuwa nayo na bwana mmoja aliniambia baada ya kusoma kitabu cha Mkufya cha ua la nini sijui, akasema hiki kitabu hakiwezi kuteuliwa kusomwa shuleni. Na mimi nikamwambia, kwani lazima kitabu kiteuliwe ndio kiwe kitabu? Tutakuwa tunabana makuzi ya fasihi yetu kama tunafikiria tu kwamba kitabu kinakuwa kitabu kikishateuliwa kusomwa. Ushafahamu? Hilo la kwanza. Na kama kila mwaka waandishi wale wale ndio ambao vitabu vyao vinasomwa, mtu atahisi kwamba wale ambao vyao havikuteuliwa wamebaguliwa. Wamebaguliwa. Na ninajua kwamba kwa mfano mwalimu wangu James Michira Nyachae ameandika makala nzima katika kitabu ambacho yeye anakiita ni kitabu cha kiakademia. Amesema wazi wazi kwamba ni kosa kubwa sana kwa maoni yake kwamba Said Ahmed na Ken Walibora wanasomwa sana, anasema. Mwalimu wangu James Michira Nyachae analalamika sana mbali na makala ambazo baadhi ya watu wamechapisha kwenye magazeti kulalamikia hilo. Mimi kama Said siandiki kwa ajili ya shule. Naandika kwa raha zangu. Naandika kwa raha zangu. Naandika kazi ambayo nikisoma mimi inanipendeza. Kama itampendeza mtu mwingine basi hilo ni jambo la ziada. Kama shule na wapanga mitaala wataamua isomwe shuleni hiyo kazi, ni ziada nyingine. Lakini muhimu kwangu ni kwamba naandika kazi ambayo mwenyewe nikisoma naionea raha. Sasa ikisadifu kwamba ile kazi itasomwa
Hewala.
Hewala. Ndio, ushaona? Kwa hiyo nawaonea imani hawa wanaolalamika. Lakini unaona kwamba to mfano wa Usain Bolt. Nimemwona Usain Bolt mara ya kwanza mwaka 2008 akizivunja rekodi za dunia katika mita 200 na mita 100.
100.
Anashinda mbio Usain Bolt mpaka leo. Na vivyo hivyo isipokuwa ameanza kusuasua Ezekiel Kemboi, amekuwa anashinda mbio za mita 3000 kuruka maji na viunzi mwaka nenda mwaka rudi, sawa.
Na sijaona mtu analalamika, mbona Kemboi anashinda shinda kila siku, mbona Usain Bolt huyu alishinda mwaka jana tena kashinda leo.
Barcelona wanashinda La Liga wapendavyo.
Aya, basi ndo hayo. Sijaona kama wanalalamika watu kwamba mbona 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 mbona.
Mbona?
Ama ile Manchester United ya Alex Ferguson.
Alex Ferguson.
Walikuwa kwa kweli mimi nilikuwa nashangaa nikiona mechi inaanza wanacheza na Hull City. Najua matokeo. Najua matokeo kwamba Man City ya Sir Alex Ferguson itashinda.
Man United itashinda.
Itashinda. Man United itashinda. Kwa hiyo sasa kama na hili nasema kwa ajili ya watoto wetu ambao ndio wako shuleni. Tusiwape vitabu kwa sababu ya majina ya waandishi. Watakuja kuchukia fasihi. Yaani tukifika pahala ambapo tunasema lazima jina la mwandishi fulani liwepo ndio watoto wetu wasome kazi hizo, kama kazi hizo za lazima, tutakuwa tunawachusha na kuwachosha na kuwafanya wakirihike, wasipende fasihi na wasipende Kiswahili daima. Hilo la kwanza. Lakini vile vile tusiseme kwamba majina ya watu fulani yasiwepo. Maanake matokeo yatakuwa hayo hayo. Kigezo muhimu, na nafikiri wizara imefafanua hili, ni ubora. Ile kazi bora isichaguliwe kazi kwa sababu ya jina la mwandishi ama kwa sababu ya kampuni ya utoaji vitabu. Hiyo ndio kauli yangu.
Na tunahitimisha awamu ya kwanza ya makala yetu kumhusu Profesa Ken Walibora, ambapo tumezunguka sana katika uandishi. Sasa ni zamu ya awamu ya pili ambapo utaangazia sasa utangazaji kidogo. Na nafikiri riwaya ulikuwa unaizungumzia Mkufya, umebonyeza bonyeza ile ya ua la faraja.
Ndio, huwa la faraja.
Ulikuwa unaizungumzia pale.
Ndio, ndio.
Profesa Ken, huu utangazaji unakumbuka mara yako ya kwanza umekwenda hewani ni lini? Na wanavyosema Uingereza, how was the experience? Ilikuwaje Profesa Ken unakwenda hewani mara ya kwanza? Ulijikutakutaje katika utangazaji bwana? Na wakati huo stesheni ni moja tu, baba na mama.
Hivi karibuni kafariki Mheshimiwa John Keen. Na yeye na marehemu Ole Tiptip walikuja shuleni kwetu nikisoma shule ya upili siku hizo ya mseto ya Olkejuado. Siku hizo wavulana pekee. Na ilikuwa siku ya michezo, na kwa sababu Ole Tiptip alikuwa waziri katika ofisi ya Rais Moi wakati huo, watu wa VOK siku hizo sio KBC, VOK yani Voice of Kenya, Sauti ya Kenya, walinasa michezo hiyo, na mimi nilikuwa nawakilisha bweni langu. Nilikuwa, ingawa ukimwambia mtu katika uzee wangu huu kwamba nilikuwa nacheza mpira nakimbia mbio anakataa. Lakini nilikuwa kwa kweli shujaa sana katika haya mashindano ya shuleni shuleni, sisi kwa sisi. Walikuja bwana, walikuja hawa watu wakubwa ambao huko Masaini walikuwa ndio vigogo. Na kwa sababu vigogo wamekuja, mbio zetu hizo tuliziona kwenye runinga. Nikajiona kwenye runinga nikikata kona mita 200 bwana, nilishinda ati.
Ulishinda siku hiyo?
Sasa hivi hata
Hiyo kanda unayo?
labda twende tufukue kule kwenye maktaba ya KBC. Lakini sasa hivi nikikimbia bwana, hata kobe atanishinda. Ndo mara ya kwanza najiona kwenye runinga. Lakini kama kitu cha ziada, kama tanbihi kwa kweli, kwa sababu muhimu ilikuwa hotuba ya Ole Tiptip na hotuba ya John Keen. Sisi tunaonyesha kama nyinyi siku hizi mnaita cutaway.
Haya mengine wanasema aliyasema haya wakati
Sasa zile picha zinapita pita, lakini sauti yake ndio unaisikia.
ndio.
Haya. Halafu baadaye nikatangamana na kutana na watu wanaofanya kazi KBC. Na nikawaambia mimi nina ari ya kuwa mtangazaji. Alikuwepo bwana mmoja anaitwa Fred Nyongesa Ungalo, ndio.
Ongalo wa habari za michezo.
Nikamwambia bwana, nitafanyaje? Akaniambia unaweza, huwezi kutangaza hapa kwetu, labda ukipiga simu turekodi.
Na lilikuwa jambo zuri, lakini sasa natumia hela zangu mwenyewe.
Ah. Mm.
Sarafu zangu natumbukiza kwenye kizimba cha simu
Mhm.
na kuripoti hapo.
Marivas call hayakuwa.
Kama yeye yupo, mara nyingine anaridhia kwamba inakuwa ni reverse call.
Eh. Aha.
Ukisema reverse call, watu wa kizazi hiki labda hawaelewi ni nini.
Hawafahamu bwana.
Ina maana unapiga kwa operator, unamwambia nataka fulani anikubalie reverse call kwa gharama za huyo mtu huyo.
Eh. Utakusema ndiye kwake anayepigiwa.
Alafu sasa akisharidhia ndio unapiga simu, unawezeshwa. Sasa mara nyingi nitumia hela zangu. Hasa Fred alikuwa ananiruhusu wanatumia hela za KBC mara chache.
Mm.
Lakini kwa napata wengine ambao walikuwa na inda, walikuwa wanataka nitumie hela zangu mwenyewe, na maskini hapo nilipo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kupenda nilichokuwa nakipenda nikawa na ripoti. Walikuwa wanaitwa stringer watu hao.
Mm.
Yaani una ripoti kwa simu. Michael Wandera alikuwa na ripoti kutoka Nakuru.
Solomon Iluvusha Dagala Eldoret.
Aha, kutoka Eldoret. Walikuwa watu, lakini hao walikuwa kila siku.
Eh.
Sisi tulikuwa watu wa msimu.
Eh. Aha.
Tulikuwa watu wa msimu. Ajabu, niko Nairobi lakini siwezi kutangazia studio Nairobi. Kwa hiyo nakwenda kule Lower Kabete kule.
Eh.
Kwenye kizimba Lower Kabete na ripoti kutoka huko. Kwa hiyo ndo mara ya kwanza kabisa kwa hewani naenda hivyo kwa kurekodiwa.
Mm.
Nikiwa si mtumishi wa KBC.
KBC. Mm.
Lakini mwaka 96 Philip Okundi, mkurugenzi mpya wakati huo wa KBC, na nadhani jina limekwisha badilika sasa, sio VOK tena.
Mm. Alikuwa mkurugenzi mkuu. Mm.
Alitangaza kazi kwa ajili ya kituo kipya cha FM. FM ni kitu kipya kwa kweli wakati huo, ndo mwanzo kimefika mwaka 96. Anaanzisha Metro FM. Na akawa anataka nyuso na sauti mpya, na ndo wengine wetu tukapata fursa yetu. Lakini FM kwa ilivyoanza ni kituo cha mziki bwana, na matani matani, na mimi si mtu wa matani matani sana. Kwa hiyo waliponihoji wakasema unapenda mziki gani? Nikaambia mimi napenda taarab. Sasa wewe hakuna mziki mwingine? Hakuna. Na hivi basi hata huwajua na mziki siwajui. Na ni kweli. Maanake miaka mingi baadaye wakati alikufa mwanamke mmoja anaitwa Alia kule Marekani, ndio.
Mm. Ajali ya ndege eh? Mm.
Sasa yuko Tichi Nyasani,
Profesa mtoto wa profesa.
Tichi Nyasani ni mtoto wa profesa marehemu
Mm.
Joseph Nyasani.
Mm.
Analia, namwambia unalia nini? Si Alia amekufa. Sasa kwani Alia nani?
Aliye nani? Alia hao wakiimba na kina Arkeli kule. Ah.
Na Tichi hata amekuja kulia wakati Isa alipofariki, ya gari.
Marehemu ajali ya ndege. Ya gari, ajali ya gari naam.
Alikuwa na nonini ama Nameless, wakitoka Nakuru.
Kina Nameless. Mm.
Amelia tena, amelia Tichi Nyasani. Anasema, huyu nani? Anasema ni mwanamuziki.
Isa, wewe hata Isa ndio habari.
Kwa hiyo siwajui hao. Lakini nilikuja kumsikiliza sana Isa hata kuliko Alia baada ya kifo chake.
Jua baadaye.
Nafikiri alikuwa na kipaji sana yule bwana mdogo. Sasa nikaambiwa mimi siwezi kufanya kazi FM. Lakini Augustine Kipserem Maritim ambaye alikuwa ni mhariri mkuu wa KBC alikuwa katika jopo la watu wa kuhoji ama kusaili. Akanitizama, akaangalia hitimu zangu, akaamua hapana, huyu mimi nitamchukua chumba cha habari KBC. Mwaka 96 Juni nimeajiriwa kama mhariri mdogo. Yaani mtu wa chini kabisa, unafanya kazi ya mkono. Wapo wakubwa wanasimama hivyo na kuangalia unafanya kazi ya mkono.
Matypewriter yale. Eh.
Hata kuyatumia sijui. Alafu nilipata kuna hasama nyingi sana. Na hiyo awamu ya maisha yangu sijaiandika.
Eh.
Kwa hiyo nafikiri wacha nisiseme mengi mno.
Eh, itakuja baadaye.
Lakini nachosema hapa kuhusu sasa kwenda hewani mara ya kwanza, nilirekodi vipindi vichache pale na walikuwa wanaandaa kipindi cha Dunia Wiki Hii. Lakini baadaye kabisa Eric Ponda nafikiri tulirekodi naye kidogo. Siku yangu ya kufanya kile ambacho nikitamani kufanya ilipofika, Ilikuwa kusoma taarifa ya habari na Hamisi Temo ambaye alikuwa yeye ana shungi kubwa la nywele kama unakumbuka, na sauti kubwa ajabu. Alikuwa ndio mkubwa katika kitengo cha tafsiri. Kanijia, nafika mimi zamu ya baada ya cha mchana. Akaniambia, kijana, nilikuwa nakutafuta sana. Nikafikiri natimuliwa bwana, nimekosa nini?
Hapa
Huyu hapa. Nasema kwa sauti ya chini. Akanambia, leo unasoma habari saa 10. Ananiambia kama saa 7, saa 7, saa 8. Bana, si kijasho hicho kilichonitoka. Na kijoyo sikudunda kilivyodunda. Na sasa nikawa niko katika ulimwengu wa ndoto na jinamizi, hii habari nitaisomaje? Yaani kumbe wanasema mkamia maji hayanywi.
Hayanywi. Wow.
Habari zangu nikaenda zile za kwanza za saa 10. Kurasa karibu 11 zilikuwa za mtukufu Rais Moi. Ingawa neno mtukufu walikuwa wamedondosha. Sasa alikuwa amebaki Rais Daniel Arap Moi.
Rais Moi.
Kwa hiyo mtukufu tulikuwa tunasikia kabla sijajiunga na KBC. Nilipofika walikuwa wamedondosha mtukufu. Lakini zile habari zake ni takatifu.
Ukiteleza tu.
Ukiteleza basi huo ndio mwisho wako.
Hai Profesa Ken, kumbukizi hizo.
Lakini kule ndani nimefungiwa nini mic bwana. Kwenda kusoma nikamkuta bibi mmoja ambaye yeye hasidi sana, amenivuruga kabisa. Habari nimeanza upya. Yaani nimeanza.
Mara ya kwanza hiyo.
Amenivuruga sana.
Wajua nimekwenda kumhoji bibi Amina Faki kule Bulbul Ngong, akanambia itasinia mahasidi viwembe tele, watakuzimia mikrofoni, habari zitapotea. Haya mambo ni kweli.
Ni kweli. Kwa hiyo hiyo ni awamu nyingine ya kitabu ambayo na nitamtaja katika hicho kitabu na liwe liwalo.
Kakuzimia mic siku yako ya kwanza.
Lakini sasa hivi siwezi kumtaja yule bibi.
Hivi kazi mic, wewe wasoma habari kule kumbe?
Kazima. Alafu ananiguza begani ananiambia, usikiki, anza upya. Nishasoma habari, nimejitambulisha, muhtasari umeisha, ananiambia anza tena. Niliporudi chumba cha habari, na alipokuwa mzee mmoja aitwa James Njuguna, roho yake safi sana.
James Njuguna.
Alikuwa amenionya akanambia, ukirudi chumba cha habari baada ya kusoma, hakuna anayekutazama, hakuna anayesema nawe, ujue ushaisoma ile habari kisawasawa.
Aha. Aha.
Sasa niliporudi, Johnston Mololo akanambia, I heard your voice rattle.
Wa. Alikuwa nani Mololo sasa?
Alikuwa yeye ni mhariri mwingine hapa.
Heard your voice rattle. So ukaona leo nimerattle snake.
Lakini uzuri ni kwamba yeye kanambia hivyo, lakini wengine hawakuniangalia. Wanaendelea na shughuli zao, ni kama sikufanya chochote. Nimesoma habari kwa mamilioni ya watu mara ya kwanza, lakini yeye tu ameniambia hivyo, wengine wanashughulika ni kama hapakuwa pamepita lolote hapa.
Majelete. Kwa hiyo mambo ya kurattle hayo umerattle tangu kitambo, si juzi wakati wa Michuki tu akirattle snake.
Ilikuwa mambo hapana.
Hivi Ken, na huyo mama wakati anakuzimia mic, na yeye si msomaji wa habari. Sasa hii ndio nini eh?
Sasa wewe ulijuaje kwamba si msomaji wa habari bwana?
Si wewe umesema alikuwa ni mtangazaji wa zamu ama masomo na habari?
Alikuwa yeye anasoma soma.
Oh, pia alikuwa anasoma habari.
Alikuwa karibu na ratiba bwana, alikuwa katika ratiba.
Basi namuona.
Unamuona?
Namjua, namuona.
Haya. Lakini kwa wasiomjua mimi nitaandika kitabu.
Tutakisubiri sana majaliwa.
Penye uzima na uhai.
Wakati huo mshahara ukipewa kama hela ngapi, Profesa?
Ni pesa nyingi bwana. Pesa nyingi.
Mwaka 90 na.
Maanake mimi nilikuwa nimeajiriwa serikalini napata 2500 wanakata. Baada ya makato ni chini ya 1000.
Mwaka upi huo?
Maanake iko TV ya black and white ambayo nalipia kwa
Ni 1000.
wanasema unalipa pole pole. Sasa 1500.
Unabaki na 1000. Mtangazaji wa haiba.
Sasa nimepanda ngazi baada ya kwenda KBC nikapata 6,000 7 hivi. Pesa nyingi bwana.
Hivi manake umetueleza safari yako ya wanahabari. Sasa hivi wewe ni meneja wa ubora wa Kiswahili Nation Media, na tangu hapo ukitangaza ukipanda. Profesa, haya maisha yanatufunza nini? Yanatufunza nini haya maisha bwana? Tangu unafungiwa mikrofoni.
Nafikiri moja hili, tusiwe watu wa kukata tamaa. Tusitamaushwe na lolote. Vile vile tusiwe na matumaini mno kupita kiasi, maana lolote liwalo, sisi bado ni binadamu tu. Ushaona bwana, sisi ni binadamu. Na hata ndio umenikumbusha ile swala la hawa wanaosema vitabu vyao havichaguliwi, wengine vinachaguliwa, hatimaye mwisho wetu kaburi. Umechaguliwa kitabu, hakikuchaguliwa. Umekuwa profesa, umekuwa mtangazaji, umekuwa mfagizi, umekuwa polisi kama alivyotaka mimi, mwishowe kaburi.
Mwishowe kaburi. Na kuna wenzetu ukiangalia mwaka 2016 tulianza nao, sasa hivi wametangulia mbele za haki. Sisi pia tutakuja wafuata, maana kila nafsi itaonja yale mauti. Profesa, tukimalizia nikuulize nini? Umetembea kwingi nchi mbalimbali ukifanya kazi na umeandika na unaandika bado, hasa hasa makala ya gazeti la Taifa Leo, huwa unachokora chokora hapa, haswa tasnia hii ya wanahabari, kwamba hawa watangazaji, kuna makala uliandika, hawa watangazaji wa sasa, mmoja akanambia hivi, Profesa Walibora haoni kwamba hiki kizazi cha sasa hakuna mtangazaji? Manake nikamuuliza kwa nini, kwamba kaandika makala ya anaponda sana kizazi cha sasa ndicho kinachovuruga kweli kweli lugha, na ukalinganisha watangazaji wa kongwe wa zama hizo, pia ukaja ukazungumzia haswa watangazaji wa mpira, wasomaji wa habari kwenye mitandao mbalimbali ya jamii, umeandika unasema haya. Hivi watangazaji wa sasa linganisha na kizazi hicho chenu cha kina James Njuguna, ni tofauti kwa wapi bwana? Kuna nini?
Njuguna wala hakuwa kizazi changu. Wacha niseme kwamba kwanza, tusipokubali kukosolewa hatuwezi kuimarika, hatuwezi. Na hata kizazi cha kabla ya mimi kwa mtangazaji kilikuwa na wale dhaifu, na hao ndio walionipa motisha ya kutaka.
Kwamba kama huyu anaweza
Kama huyu ameajiriwa, si kama anaweza, hawezi, lakini kaajiriwa.
ameajiriwa.
Kama kaajiriwa huyu kwa sauti alionayo na Kiswahili chake alichonacho, mbona mimi nisiwahi kazi hii? Na nimeipata kwa taabu sana sana sana, haikuja kwa urahisi. Kwa hiyo nafikiri kimsingi ni kwamba katika vizazi vyote tusipokubali kukosolewa hatuwezi kuendelea. Na mimi nakubali kukosolewa. Mathalan katika mahojiano haya nimekosea kosea mara kadha wa kadha, ua la faraja nimesahau, ushaona mambo kama hayo, umenikumbusha, umenikosoa, nakubali. Na labda baadhi ya kauli nilizotoa si sahihi, ushaona? Lazima tukubali. Lakini pamoja na kusema hayo, mimi nafikiria zamani wale waliokuwa wanaajiri wanahabari waliangalia umilisi wao wa lugha, kuandika, kusema, kusoma. Lakini siku hizi wanaoajiri wanakwenda wanaokota watu barabarani ambao hata hawakusomea hii taaluma, hawana vipaji. Na mwanzo wanaonekana kama mahasidi wa lugha. Nasema hivi kwamba kuna hata magenge kwa kweli, magenge ya watu ambao ni maadui wakubwa wa Kiswahili ndio ambao unaona wanaandaa matangazo ya biashara, maanake Kiswahili hawakijui na wamehodhi hiyo sekta. Kwa hiyo kila tangazo la biashara likitokea wameweka mambo yao ambayo si Kiswahili, wewe utafanya nini? Na wamekubaliwa. Sasa nafikiria, ninahofia tutafika pahala ambapo utatafuta mtu ambaye anatangaza ama kuandika Kiswahili safi ukose. Lakini si kwamba nasema haya kwa njia ya kukosoa, kwa sababu ninajua vile vile kwamba wapo wanaonyesha matumaini mazuri kama wewe Al Hassan hapa. Na nilikuwa nakwambia wakati wa Euro, wewe na Steven Mkangai, mimi naendesha gari na tuko na Mwalimu Sakwa, tumetoka safarini kuwahamasisha vijana mashinani huko. Wakati yeye mnatangaza ule mpira kati ya mataifa yale ya Ulaya, Ufaransa ilikuwa inacheza sijui na timu gani sijui Iceland, na huyu yule Umtiti ambayo Mkangai anamuita Umtiti na jina la kwao huko Kenya.
Mchezaji wa Barcelona wewe sasa hivi.
Yaani watu kama nyie mnafanya hii kazi iwe bado ina hadhi yake, ushaona? Lakini mnakuwa kama visiwa katika bahari ya wasiojua.
Wewe nakusikia sana tangu hapo, hata Mwalimu Wala amelisema hili majuzi, nafikiri Jumamosi iliyopita kwenye kipindi hiki cha Nuru ya Lugha kwenye Dibaji. Nyumba ni hii moja, wajenzi ndo kama sisi. Kwa nini tupigania hii misumari, tupigania fito na labda mabati?
Mustakabali wa Kiswahili unauonaje? Nauliza kwa maana ya ushauri haswa haswa katika uandishi wa vitabu na hata wanahabari. Kuna chipukizi anakusikiliza sasa hivi analenga aingie mojawapo ya wanahabari ama uandishi. Unamwambia nini Profesa, ushauri gani?
Nasema hivi, hakuna mtu mkubwa kuliko Kiswahili. Hakuna Walibora mkubwa kuliko Kiswahili, hakuna wala bin wala mkubwa kuliko Kiswahili, hakuna Wamitila mkubwa kuliko Kiswahili, hakuna Shaban Robert mkubwa kuliko Kiswahili. Kiswahili kikubwa kuliko sote, tulikipata tutakiacha. Nasema hili kwa sababu kuna watu ambao wanaendeshwa na gere, wanaendeshwa na gere na husuda na inda na ni wachache. Hilo ndio jambo zuri. Msifikiri kwamba ni hali ya kutamausha, hapana. Wakereketwa wengi wa Kiswahili nadhani ni watu wenye upeo mpana na ni watu ambao wanakubali misimamo mbalimbali iende sambamba, pasipo kufikiria ubaya kuhusu wengine. Nasema hivi kwa sababu wakati wa mkutano wa chama cha wataalamu wa Kiswahili kule Dar es Salaam mwaka huu wa 2016, wa Kenya na wengine kutoka maeneo mengine walikutana katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Tataki, mkurugenzi wake Ernesta Mosha, daktari amewapokea pamoja na wenyeji wengine, kwa ambavyo walitangamana wa Kenya na Watanzania na watu wa kwingineko. Ukiliona hilo kwa kweli unafurahi sana, ule mshikamano na umoja wa wakereketwa wa Kiswahili. Alafu hivi karibuni tumekuwa na kongamano kubwa sana la kimataifa la Chama cha Ukuzaji Kiswahili Duniani katika chuo kikuu cha Catholic hapa Nairobi. Na chama hicho cha UKIDU, mimi nilikuwa ndo rais wa kwanza kabisa. Sasa hivi rais wake ni Mahiri Mwita. Na wamekuja wajumbe kutoka kote duniani. Na unapaswa, nadhani maneno huwa mara nyingine yanakuwa na nakisi ya uhalisia wa mambo. Ulipaswa uwepo mwenyewe uhisi mazingira yalokuwepo, hisia zilizoshamiri katika kongamano hili la watu wa asili mbalimbali, wazungu wa Afrika na watu wa mataifa mbalimbali na viwango mbalimbali vya elimu. Huo ndio mshikamano ambao mimi naona upo. Na huo ndio mustakabali wa Kiswahili. Halafu la muhimu zaidi katika kongamano unaona kuna vijana wanakuja kusikiliza na kuchangia. Kwa hiyo ina maana kama nilivyosema, hiki Kiswahili kikubwa kuliko mtu mmoja. Na lililopo ni kwamba sisi wengine tukishaondoka tunaona matumaini yapo kwamba wakereketwa halisi wanaotaka kukipigia debe, ambao wako tayari kulia Kiswahili kikifa, au ambao wako tayari kufa ili kuzuia Kiswahili kufa, wapo. Na hilo linanipa matumaini sana.
Profesa Ken Walibora ni mtu na familia, anapenda sana michezo kama ulivyosikia. Hukunitajia shabiki wa timu gani hapa nyumbani na labda kule nje?
Mimi ni shabiki wa timu zote.
Maana viwanjani nakuona sana.
Mshabiki wa timu zote. Baba alikuwa ni shabiki wa Harambee Stars na AFC Leopards. Na nilipokuwa mdogo na kwetu hakuna TV. Radio tu. Namsikia Leonard Mambo Mbotela, Salim Mohamed, Salim Mbonde kule Tanzania. Ali Ramadhani kutoka Zanzibar kule wakitangaza. Baba alikuwa shabiki wa Abaluya zamani. Siku hizi ni AFC Leopards. Na wakati wa enzi yake na mimi nikipenda Abaluya FC. Lakini siku hizi manake tulienda kutangaza mpira na Bernard Otieno. Tukiwa KBC na John Nyongesa, wao wanatangaza Kiingereza TV. Na sisi Waswahili tuko radio, manake sisi wa shamba tunapelekwa radio. Lakini hawa wazungu wanapelekwa runinga, wanapeleka runinga.
Runinga.
Bwana, mashabiki wa Gor Mahia, wa AFC Leopards wakawa wanamvamia Bernard Otieno, wanasema wewe unapendelea Gor Mahia.
Kuna Gor Mahia.
Sema nikasema kama mtangazaji bwana, Watu wanaweza wakasema unapendelea timu, hatari sana.
Hatari.
Kwa hiyo nikaamua tangu hapo sipendi timu yoyote, kwa maana ya kwamba napendelea. Mimi shabiki wa timu zote. Ni wa Man U, ni wa Man United, na wa Man City, ni wa Arsenal, na wa Liverpool, na wa Barcelona, ni wa Sociedad.
Na Arsenal ni wa Liverpool. Profesa bana, tuenjoy hapa. Lakini kikubwa amesema si watangazaji tujichunge bwana, wasikilizaji, mashabiki wasijue kwamba tunaegemea tunazipenda timu gani. Hili swali Profesa, tukiagana, mahojiano yamekuwa matamu, hata sitaki kuacha. Na wanaangalia rafa za wasikilizaji, wengine wanapiga simu, nitakuja kuzipokea. Tukiagana, limeliweka maksudi hili swala liwe la mwisho, lisije likavuruga mahojiano yetu. Umezungumzia inda, umezungumzia mahasidi kote, na ndivyo binadamu tulivyo, tumeumbiwa nyongo. Hawa mahasidi ndo wanatupa msukumo wa kuishi na kuendelea na maisha, na umesema ni wachache kwa bahati nzuri. Je, tukimalizia Profesa Ken, kuna siku labda hawa mahasidi, kuna siku labda lilitukia jambo, manake katika wanahabari na uandishi skendo zipo, umeona haya majarida anaandika sana, washae kuandika ama kusema jambo ambalo lilikufanya labda ujutie kuwa mwanahabari ama ujutie kuandika ama mswada wako aliuponda ukaukataa?
Hilo swali unaona nina sita kujibu, maanake sijui nijibuje. Maanake siku zote mahasidi wapo. Na kuwepo kwao nadhani ndo kitu kizuri. Huwezi kupata mahasidi kama huna lolote linalowazidi. Na kwamba wapo, nadhani ndo mimi napata kichocheo changu. Halafu na uangalia ulimwengu kwa uhalisi. Ukiketi pale ulipoketi ukisema kila mtu atakupenda, unajidanganya mwenyewe. Kwa hiyo mnajua kwamba mahasidi wapo ambao kwa kweli wakisikia jina langu wana kitetemechi, wanasikia kitifutifu tuseme. Wapo na nakumbuka kwamba baadhi yao ninaweza kurekodi mahojiano kwa mfano ya runinga. Na rekodi mahojiano kama ulivyorekodi mahojiano yangu haya. Na nakumbuka mahojiano nimerekodi Maurice Odumbe, ndio ambaye alikuwa juu alafu akarudi chini, akaporomoka.
Mwana kriketi.
Nikarekodi mahojiano ya Mahmoud Abbas, Kenya One. Yani mojawapo magolikipa bora barani Afrika waliowahi kutokea. Na nikagundua kwamba usuli wake ni Zanzibar kwa kweli, mama yake alikuwa Mzanzibari ingawa alikuwa baba yake Mkenya, na kwa hiyo akawa goalkeeper wa Kenya. Mahojiano yangu mahasidi walifuta kama hajaenda hewani. Unaona, mtu anaingia kwenye mtambo anafuta mahojiano.
Click delete. Yes.
Na kutolea mfano, maanake katika kipindi ambacho nimefanya kipindi cha mahojiano katika runinga karibu miaka 3, wamenifutia mahojiano zaidi ya 50. Kwa hiyo inabidi ujikune kichwa, nitarudije kwa huyo mgeni, nimuombe, nitamwambiaje, nimhoji upya.
Nitamwambiaje?
Marshall Mulwa, yule mzee, yule kocha, nikamhoji wakafuta.
Kocha maarufu sana.
Sasa watu kama hao wapo. Lakini
Umejiandaa kipindi, unasubiri siku fulani, umeambia jamaa kaeni ange.
aha, alafu siku zote wanakusema mabaya. Alafu kwa sababu mitandao ipo wataandika kila aina ya jambo. Lakini
Kuna wakati walikuandika sana, unakumbuka ukiwa Marekani?
ndio, lakini sasa lililopo ni kwamba sisi sote binadamu. Aha, sisi sote binadamu na labda sisi tuna taksiri zetu vile vile, lakini hatutaki kukazia fikra kuhusu mambo hasi. Hii dunia ina masaibu, lakini si masaibu tu, hata mambo mema yapo mengi bwana. Kwa hiyo usifikirie juu ya mahasidi na mambo yao sana.
Kwa hiyo ni chap chap ya makala aende hewani kabla hajafutwa.
Wewe unaonekana huna mahasidi huko Radio Maisha. Wanakupenda watu wote.
Mimi husema badala ya kipenzi cha wengi chukizo la wachache. Nishukuru sana, sijui nikutakie kila laheri nikisema 2017 ni mbunge, seneta ama gavana mtarajiwa. Uchokozi upo?
Na hapa Radio Maisha ndo haya mambo husemwa sana. Mwanzo wewe kunitakia mwaka mpya nashukuru.
Mimi sitotakia mtu yoyote mwaka mpya wenye fanaka. Manake mimi mwaka mpya ni kama siku yote nyingine mpya. Wanasema hivi, kama nakutakia mema na natakia kila mtu mema, yawe ni ya kila siku, sio kwa sababu ni Januari mosi. Ushaona? Eh? Hata leo tarehe ngapi leo? Tarehe Disemba tarehe ngapi?
Ndio hivi Disemba tumaliza 31.
Basi. Hii nayo mimi nakutakia iwe siku njema. Sio lazima iwe kesho ndio.
Na watu wana miaka yao mipya tofauti tofauti bwana.
Kila siku ipitayo, kila siku ya Mwenyezi Mungu ipitayo ni siku njema. Tushukuru tukiipata. Na lakini haya ya hizi tetesi hizi, wapo watu ambao kwa nia nzuri tu wanapitisha pitisha maneno.
Asa itakuja siku njema na
Alinipigia simu bwana mmoja, na nakupa mfano tu, ambaye anataka kuwania ubunge kule Cherangani. Mtu maarufu sana. Anapiga ananiambia, tunasikia unataka kuwa mbunge huku kwetu tunawania. Bwana akamwambia, wewe unataka kuwania? Akasema ndio. Akamwambia basi hiari yako bwana.
wania.
Mimi nakariri hapa na najua bado watasema tu, mimi si mwanasiasa mpaka siku yangu ya kufa. Sitowahi kuwa diwani, sitowahi kuwa mbunge, wala seneta, wala gavana, wala rais, wala naibu wa rais, wala chochote. Sitowania. Sitowania.
Ya Mungu ni mengi huwezi jua Prof.
Kwa hilo ni imani yangu. Ni imani yangu. Na ni kwa sababu ya imani yangu. Sio kwa sababu ya kukisia.
Aha. Aha.
Imani yangu ni kwamba natetea miliki ambayo si ya dunia hii.
Imekuwa raha sana kuzungumza naye Profesa Ken Walibora. Huyu ni mtu ambaye kwamba namkumbuka tangu hapo nikiwa mdogo. Wachanganuzi wote wa mipira kwenye runinga kina Elias Makori wakati huo kina Uche Onyebadi ni kimombo tu, lakini yeye akiwa nao kwenye jopo siku hiyo wengine wanazungumza kimombo, akazungumza Kiswahili na mpaka leo Kiswahili kimepenya milima na mabonde. Nikushukuru kutenga muda wako Profesa Ken Walibora kuisikiliza Radio Maisha na kukubali mahojiano ya leo, na Mwenyezi Mungu azidi kukubariki baba.
Na wajua, nashukuru, ila ninakwambia nimekubali shingo upande.
Kama hii ni shingo upande, nikija wakati si shingo upande itakuwaje? Asante sana Profesa, mtoto wa mwalimu.
Asante Hasani.
Mwalimu angali hai eh?
Mwalimu alituacha mkono. Mi wazee wangu wote wameshatoweka. Peter Wafula Buyela, mwalimu mkuu wa shule ya St. Joseph's hayupo tena. Na mama Ruth Makali na Sambu naye vile vile alituacha mkono.
Haya ndo haya majina umeyaona, umeyasoma kina Makali kwenye siku njema. Shukrani sana Profesa Ken, na Mwenyezi Mungu twakuombea azidi kukubariki.
Asante sana Hasani.